Hakuna mtu yoyote anaweza kuifanya isipokuwa yeye.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa kinachotokea nini? Kinachotokea ni kwamba pale ambapo mtu anatakiwa atimize kusudi la Mungu, lakini njia zake zinafungwa za kwenda kulifikia kusudi la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Na njia hizi zinafungwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni msomaji wa Biblia utagundua Mungu aliwahi kusema ni mtume nani aende akauokoe ulimwengu. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema Yesu akasema nitume mimi Bwana. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa roho mbinguni kabla ya kuja wapi? Duniani. Na yeye ndiye alikubali akiwa roho akisema nitume mimi Bwana. Na ndio maana maandiko yanatuambia Yesu akauvaa mwili. Yaani Mungu alikuja na mpango halisi wa kuwaokoa wanadamu, lakini alikuwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alipovaa mwili, maandiko yanasema naye Mungu akauvaa mwili akakaa kwetu. Akakaa wapi? Kwetu. Lakini alivaa nini? Mwili. Lakini alishatumwa kutoka wapi? Mbinguni. Alipokuja alikuja kutimiza makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayejiona uliwahi kuwa mbinguni, wewe uliwahi kuwa mbinguni na ulitumwa na Mungu na ulipewa agizo na Mungu uje utimize azima hapa duniani. Tatizo ni moja, unapokuja duniani ulimwengu unakubeba, unakuchukua, unakupeleka kwenye hatima za ulimwengu. Sio, unanielewa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokiita kusudi la Mungu, ambaye mfano kuna mtu ametumwa na Mungu awe daktari wa kusaidia watu duniani. Kuna mtu ametumwa na Mungu awe waziri wa kuseti mambo fulani fulani duniani. Kuna mtu ametumwa na Mungu awe mwanasheria duniani awasaidie watu wa Mungu. Kuna mtu ametumwa na Mungu aendi huyu. Unanielewa? Unabaki nyumbani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unasema mimi nafikiri huku sio mahali pangu, Bwana hajapenda niwe hapa. No. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sheria inasema atakiwi kuzaa kwa muda fulani ili kusudi asiwe na mawazo akiwa angani. Kwa kijana anaoa anasema huyu ni mwai awe wangu, mjamzito. Yo. Unajua ni nilimpenda, sio ulimpenda. Ndio maana kuna vitu vingine vinaweza kuja kama vyema kwenye maisha ya mtu, lakini nyuma yake kuna adui amepenya hapo. Kwa sababu unapoenda kutaka kufikia makusudi ambayo Mungu amekusudia duniani sio jambo rahisi. Kama unafikiri itoi kwa Mungu, haufanyi Mungu kusema mimi nitaenda tu. Hebu muulize Yesu. Yesu mwenyewe alijitoa kwa baba yake 100%. Jambo rahisi au ilikuwa rahisi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa jambo rahisi. Alichokuwa anakifanya alitaka sisi tusudi tufikie kwenye nini? Kwenye hatima. Bwana apewe sifa. Ndio maana nikukumbushe kitu, Yesu aliwahi kuliliwa. Aliwahi kufanya nini? Kuliliwa. Wamama wakaja wakamlilia, baba, baba, yaani nyinyi na nani? Hayo machozi mnayotoa kweli kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu, kwa sababu mimi nina uwezo wa kuiacha kazi hii ninayoifanya wakati huu. Mimi nina uwezo wa kuwapiga upofu au nikakimbia nisionekane. Nina uwezo huo, lakini ninachofikiria sana ni kwa ajili yenu nyinyi na watoto wenu, kwa sababu nyinyi, mimi nisipokufa, mimi nisipomwaga damu yangu kama sehemu ya kujitoa kwa ajili yenu, nyinyi mtaishi chini ya mateso. Sijui kama naongea na mtu. Nyinyi mtaishi chini ya taabu, mtaishi chini ya laana na mahangaiko ya kila namna, lakini acheni mimi niende ili nyinyi mfanyeje? Bwana asifiwe. Ni kazi ambazo Yesu alizifanya kwa ajili ya kutukomboa mimi na nani? Wewe. Na malengo makubwa alitaka hatima zetu ziweze kusimama siku zote za maisha yetu. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba aliyetumwa na Mungu awe mwalimu akatimize azma ya ualimu duniani. Aliyetumwa na Mungu awe mchungaji akatimize hatima ya uchungaji wapi? Duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa si nikukumbushe tukio moja la ajabu sana kwenye Biblia ambalo liliwahi kutokea. Ngoja ni katika nchi ya nini? Ya Misri, nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiwa wanatembea jangwani, walichokifanya hawakuweza tena kutembea katika hali ya ukombozi. Walipokutana na hali ndogo ndogo za changamoto ndogo ndogo, si unanielewa? Wametolewa utumwani, wamefika njiani, wameona mapigo 12 ambayo Yesu ameyafanya waziwazi, ambayo Musa ameyafanya waziwazi.
Bwana asifiwe. Kwa mkono wa Mungu, lakini bado wamefika njia. Unanielewa eh? Maana yake ni nini? Wameshindwa kutunza hali ya nini? Ya ukombozi. Na hii hali leo kwenye maisha yetu ipo. Kwenye maisha yetu leo mtu anaweza akawa ameokolewa, anamjua Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini kuna vihali fulani fulani vikitokea tu kwenye maisha yake, anakwambiaje? Anakwambia mimi nafikiri Mungu endelee na mambo yangu. Asisahau ya kwamba Mungu amemuokoa kwa damu yake ya thamani, amemuokoa, amelipa gharama ya kumweka huru kutoka kwenye kazi za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niende kidogo sana leo, alafu baadaye utaenda kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikazungumza kuzilinda, lakini pia nikazungumza kuzifikia, nizungumze kuzifiwe. Unajua, sikia, kumbuka tunazungumza hatima, tunazungumza nini? Hatima ya maisha yetu. Na tunapozungumza hatima ya maisha yetu, ujue kabisa tunazungumza vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu, ambavyo ndivyo tunapaswa kuviishi, vile vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu, ambavyo kwa hivyo dunia ya kazi husika ndio hatima. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu labda nikutoe kwenye mashaka kwamba hatima sio hela. Kuna mtu anaweza akakaa akawaza hatima ni nini? Ni hela. Hatima sio pesa. Hatima ni lile kusudi la Mungu aliloliweka ndani yake ili utumikie duniani. Kuna mahali pengine.